Rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Waislamu, mashekhe, walimu, maimamu na watu wote ambao tumeweza kuhudhuria kwa ajili ya msiba uliotujilia ghafla wa shekhe wetu Shekhe Muhammad Eid Muhammad. Mwenyezi Mungu amghufirie na amrehemu. Wamehudhuria mashekhe wengi, hatuwezi kuwapa kila mmoja kusema kwa sababu ya muda, lakini pia najua kuna watu walikuwa ni wapenzi wake hawawezi kusema, hawawezi kushika hii maiki wakasema kwa sababu ya kuharibikiwa kila wanapokuwa wanamleta katika kumbukumbu Shekhe Muhammad Eid. Lakini Shekhe Muhammad Eid kwa ufupi ni kijana wetu, alikuwa mahiri, alikuwa shujaa. Tumeyasema haya kule Mwenye Amani msikitini tulikuanzia, na ana manakibu mengi. Alikuwa ni fahari yetu vile vile, alikuwa ni mtu ukimtuma anatumika na ukimpa kazi anafanya. Na tukifiwa hatutakiwi kusema jambo jingine ambalo liko kinyume na yule aliyekufa, kwa sababu tutakuwa tunakwenda kinyume cha sunna na kinyume cha mwongozo wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu ilikuwa inamtosha Mtume kusema udhkuru mahasina mautakum, akamalizia hapo, ingekuwa jambo hilo linatosha. Ikiwa Mtume anatuamrisha kutaja mema ya wafu zetu, maana yake anatukataza tuseme mabaya yao. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akaleta taakid, akasema wakufu amma sawihim. Hiki kipande hiki kilikuwa kinatoshelezwa na hiki cha mwanzo, kwamba tajeni mema ya wafu zenu. Basi yule ambaye atakuwa ameelewa kwamba anaambiwa na Mtume ataje mema, maana yake anakatazwa kinyume chake, kwamba asitaje yaliyokuwa mabaya yake. Lakini Mtume katika kukokoteza, kwa sababu nafsi inavutwa sana na mabaya, akasema wakufu amma sawihim. Sasa Sheikh Muhammad Eid ni mwanadamu katika wanadamu, kijana wetu, na binadamu yoyote ana mambo yake, kama alivyosema Mtume hadithi nyingi, akasema siku ya Kiyama kila mmoja atakuwa na dhambi zake. Sasa sisi kazi yetu ni kumtaja kwa wema. Itakuwa ni ajabu kubwa kumwona mtu ima katika mtandao au mahala gani akawa anataja vibaya juu ya huyu. Tunamwona huyu Muislamu wake wa namna gani? Mbona hamfuati Mtume huyu? Mtume katufundisha vingine, yeye anafanya mambo mengine. Huo ni mfano wa kwanza. Lakini kadari ya Mungu ndio iliyompata Sheikh Muhammad Eid, kama itakavyompata yoyote katika sisi na kama ambavyo imewapata waliotangulia hata kabla ya Sheikh Muhammad Eid. Mtume sallam anasema idha raaitumul janaza faqumu laha hatta takhalufakum au tula, mtakapoliona jeneza lapita lisimamieni mpaka limipite au lituliwe, limipite au liwekwe chini ile jeneza, kisha ndio mnaruhusiwa kukaa. Hayo ni maelekezo na mafunzo ya nani? Ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini jeneza anayepita ni nani? Hakusema Mtume kwamba mtakapoliona jeneza la muumini, la Muislamu mwenzenu, faqumu laha. Amesema idha raaitumul janaza faqumu laha. Ile lamu ni ya istighraq, inaingiza watu wote. Mtakapoliona jeneza la mtu yoyote yule, faqumu laha, lisimamieni. Hamumsimamii aliye ndani ya jeneza, mnazisimamia kudra za Mungu zilizomfanya yule aliye ndani ya jeneza awe ndani ya jeneza. Ndio maana yake. Nadhani tumeelewa na mpaka hapo kidogo. Darasa ndogo tutaka kutoa watu waelewe. Sasa Sheikh Muhammad Eid ni kijana wetu, tumeishi naye, ametufanyia mema mengi, na tunalia, tunashindwa kusema maneno mengi kutokana na mambo ambayo yametokea haya makubwa, na kama itakavyokuwa kesho insha Allah taala, watakaojaliwa kusafiri pamoja nasi tutakwenda kumwandaza baada ya salatu aljumaa kule Mkata Handeni Tanga. Na kafanya kazi nyingi, an-naf'u walintifa, kuna vitu vile amefanya, amenufaisha watu na kanufaika na mwenyewe. Pale ilipokuwa amewanufaisha watu kwa ilmu alikuwa akiitoa katika ar-risala, katika nyadhi mbalimbali, katika mihadhara mbalimbali, kafanya kazi nyinyi wote mnaijua.
Katika muda mfupi wa maisha yake ya kutoka Tanga akaja akaishi Dar es Salaam. Hapa Dar es Salaam kafanya kazi kubwa sana. Tunatakiwa tumshukuru, tumuombee Mungu, kwa kumwombea Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie makazi yake yawe makazi mema. Mwisho, kuna mambo matatu hayachekwi. Kamateni. Kuna mambo matatu hayachekwi. Balaa halichekwi likimpata mtu. Yule mtu aliyepatwa na balaa hachekwi, kwa sababu ni jambo linaweza likakutokea hata wewe muda wote ule. Kwa hiyo balaa halichekwi. Jambo jingine, maradhi. Maradhi hayachekwi. Huwezi kumcheka mtu kwa maradhi ambaye yule bwana anaumwa sana kansa yule. Huwezi. Maradhi hayachekwi. Na jambo jingine lisilochekwa ni kifo. Huwezi ukamcheka mtu kwa kifo. Hakuna kitu cha namna hiyo. Balaa halichekwi, maradhi hayachekwi na kifo hakichekwi. Sisi turejeze kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumepatwa na msiba, tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Baada hapo basi tumwachie MC aendelee na utaratibu.